Kumbe kutoka kwenye management ya Chief Goodlove kumekudamage kiasi hicho.
Ah.
Bana.
Unajutia kutoka kwenye lebo?
Hapana,
Mligombana kwenye kutoka au ilikuwaje?
hatukugombana, ni mimi tu niliomba.
Ah.
Kutoka.
Uliomba kutoka?
Baada ya kuona nini?
Yes, ni kwanza situation ilikuwa mimi sikuomba kwamba nataka kutoka, nilisema natamani kutoka.
Yeah. Okay.
Ulimwambia mwenyewe?
Tulikuwa tu tuna conversation ambayo tulikuwa tunaongea, then akaniambia mbona kwa haya mambo unayoongea ni kama unataka kujisimamia mwenyewe. Nikamwambia hapana, ila natamani kutoka. Baada ya hivyo
Conversation gani? Kama unafunguka, tufunguke mpaka mwisho.
Nasikia huko.
Let's talk.
Eh.
Conversation gani ambazo mlikuwa mnaongea na mlikuwa mna mkataba, mlikuwa mna makubaliano?
hapana, hatukuwa na mkataba wowote, bado nilikuwa sija sign. Lakini mpaka ikatokea hiyo situation nilikuwa hospitali mimi. Baada ya kufika huku niliumwa.
Oh, okay.
Baada ya kuumwa nikawa hospitali nimelazwa. So nilianguka tu ghafla, yani nilikuwa tu ni ile ghafla, yani sielewi naumwa nini.
Kutokea wapi?
Yani nilikuwa nipo na rafiki yangu.
No.
Yani baada ya kufika Dar au ulikuwa unatokea wapi?
Baada ya kufika Dar Kenya
Kipindi kile mmeenda Kenya, umerudi.
nimerudi. So nikawa nimeanguka, afu mtu pekee ambaye alikuwa ni wa kutusaidia hapo ni baba. Simu
Baba yani Chief Godlove. Okay.
yangu mimi ili ufungue ni unaweka tu fingerprint. Kwa hiyo rafiki yangu akawa amechukua simu, kaniweka hivi kidole, kafungua, kamtafuta. Baada ya kumtafuta akawa amemjibu. Yani ile kama rafiki yangu akasema sasa hapa nafanyaje?
Amemjibuje?
Ah.
Alikuwa tu amemjibu jibu ambalo sio sawa.
Mm.
Kwa akabidi ahangaike yeye aone tunafanyaje ili alipe pesa ya pale hospitali. Mimi baadaye nilipokuja kuwa sawa nikakuta zile conversation. Kwa yani tu ile kwamba nilikuwa nauliza kwamba unawezaje kumjibu hivi rafiki yangu na unajua ni mtu tu ameamua anisaidie hivyo.
Kunisaidia.
Tulikuwa tuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kati yangu mimi na yeye.
Yali, mm.
Sasa vile kujibishana vile kwamba kwa nini umefanya hivyo nini nini, ndo akaniuliza mbona kwa haya mambo unayoongea kama unataka kujisimamia mwenyewe? Nikamwambia ndio natamani. Kwa tukawa tunaendelea kuongea hivyo, akaniambia kuanzia leo uko huru kuposti chochote unachotaka au kwenda kufanya interview popote au kufanya kazi na mtu yoyote unayemtaka.
Mhm.
So nikawa nimemwambia sasa nitafanyaje hivyo wakati akaunti zangu zote unazo wewe, mimi nitaposti nini au nitafanyaje, nitaanzia wapi? Akaniambia wewe si umeamua kutoka maana yake unajiweza. Sawa. Aliniambia hivyo mimi nikajua tu kwa sababu namjua babangu, nikajua hapa hatutoelewana endapo yeye atakuwa na hizi account. Mimi account zangu zote alinikuta nimefungua mwenyewe. Kwa nilichokifanya ni nikabadilisha password na email, nikamwambia rafiki yangu nitajie namba yako ya simu kwa sababu hii namba yangu alisajili yeye. Kwa hiyo nitajie namba yako ya simu nibadilishe. Lengo langu lilikuwa endapo mimi ndo nitakuwa na zile account ni rahisi mimi na baba kuongea. Lakini endapo yeye akiwa na zile account haitakuwa rahisi mimi kuongea kwa sababu nitamkuta wapi, nitaongea naye vipi.
Itakuwa ngumu.
Baada ya hapo
Kwa sababu unaongea naye kwenye Instagram au?
tunaongea kwenye simu.
Okay.
Baada ya hapo akawa ameendelea kutuma message, nikajua tu hapa baba amepanic. Sasa mimi niko hospitali, ngoja nilale. Nikawa nimeizima simu kabisa, nimelala. Nimeamka asubuhi hiyo saa 4 ilikuwa nakumbuka. Najaribu kuwasha data nakuta simu yangu inaandika no service, line yangu inaandika no service.
Kwamba imefungwa tayari.
Nikajaribu kuingia hivi labda bado sina au ni mtandao tu unasumbua mtandao wa simu yangu, lakini wapi. So nikamwambia rafiki yangu hebu ni hotspot. Kwenye hotspot naingia WhatsApp nakuta sina pia account ya WhatsApp. Kwa hiyo nikajua tu kwamba ile namba wameirenew ipo huko.
Mm.
Kwa baada ya hapo naingia mtandaoni nakutana na taarifa ya kwamba
Haupo tena kwenye lebo.
haupo tena kwenye lebo, hatumsimamii tena.
Mhm.
Sikuwa kwenye lebo of course.
Mm.
Hatumsimamii tena Pipi Jojo.
Okay.
Kwa yani ndio yuko hivyo.
Mm. Baba yako alisema kwamba okay.
Sawa, naomba nikurudishe kwenye story. Ulianguka bila kujua unaumwa nini.
Mm.
Baada ya kwenda hospitali mpaka ukalazwa. Hospitali walikuambia unaumwa nini na pressure imeshuka.
Wananiambia pressure imeshuka.
Okay.
Na ulilazwa siku ngapi hospitali?
Siku mbili tu.
Okay.
Mm.
Sababu ni pressure. Umekuwa na shida ya pressure kushuka maybe before?
Hapana. I think
Kwani Nairobi kulitokea nini mpaka pressure ikaja kushuka da?
Nairobi kwa kweli yametokea mengi. Nikikumbuka baba alisema kwamba yote yaliyotokea ni kati yangu mimi na yeye. Kwa mimi pia siwezi kuyaongelea kwa sababu ya hiyo.
Mambo gani?
Mambo gani hayo?
Yametokea mambo mengi, lakini ndio hivyo.
Sasa hapa
Ndio ikabidi mimi nirudi.
Ah.
Mambo gani hayo jamani?
Yani okay, sawa. So kulikuwa na misunderstanding baina yako wewe na Chief Godlove mkiwa Nairobi, ikasababisha urudi mapema kabla ya muda ambao ulipangwa na
Ah.
Yes, mimi nikamwomba kwamba naomba nirudi.
rafiki yako.
Niko mwenyewe.
Ulikuwa mwenyewe.
Mlifikia apartment moja?
Hapana, tulikuwa tunakaa sehemu tofauti.
Okay.
Okay. Ikabidi urudi na ndo ukawa na rafiki yako Dar es Salaam. Ulirudi kwa ndege, kwa gari?
Kwa gari.
Kwa gari. Kwa njia zako mwenyewe ama usafiri alilipia yeye?
Yeye.
Alilipia. Alikusaidia usafiri ili urudi. Baada ya kufika Dar ukaanguka.
Na baada ya kufika Dar siku ya pili,
Ukaanguka.
Mm.
Na katika kutegemea msaada wake kifedha hospitali hakutoa msaada huo.
haikuwa kifedha, ilikuwa ni kumpa taarifa kwamba bibi hayuko sawa.
Mm.
Ndo jibu lililotoka alikuwa sawa pia.
Okay.